Tanzania mnafanya nini kuhakikisha azimio lililopitishwa hapa kwenye Umoja wa Mataifa kuhusu huduma za afya kwa wote litatimia Tanzania 2030?
Kwanza niseme kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania actually tunaunga mkono azimio lililopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu afya kwa wote ifikapo mwaka 2030, na sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulishaanza kuchukua hatua katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo, awe mjini awe kijijini, anapata huduma bora za afya bila ya vikwazo vyovyote. Kwa kubwa ambalo tumelifanya na tutaendelea kulifanya ni kuhakikisha kwamba tunajenga au kuongeza miundombinu ya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo tumejenga sana, kwa mfano zahanati katika ngazi ya vijiji, vituo vya afya health centers katika ngazi ya kata, hospitali za halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za kanda pamoja na hospitali za kitaifa. Kwa eneo hili kwa kweli tumefanya vizuri sana na tutaendelea sasa kusogeza huduma za afya karibu na wananchi kwa kujenga miundombinu. Lakini hatujaishia hapo. Eneo la pili ambalo tutaenda nalo ni kuhakikisha sasa tunaongeza na kuimarisha huduma za uchunguzi, hususan kununua vifaa tiba vya kisasa. Sasa hivi Tanzania ukienda kwenye zahanati unaweza ukakuta ultrasound machine iko katika ngazi ya zahanati. Unakuta digital x-ray ya kidigitali katika ngazi ya hospitali, lakini pia tumenunua CT scan machine na kuzifunga katika hospitali zote za rufaa za mikoa. Haijawahi tokea katika ngazi ya kanda. Kwa hilo ni eneo la pili ambalo tutaendelea kulifanya katika kufikia afya kwa wote. Eneo la tatu ni kuongeza rasilimali watu katika afya au watumishi wa afya. Kwa hiyo tunaendelea kuzalisha. Sasa hivi Tanzania hatuna changamoto ya kuzalisha watumishi wa afya. Tuna changamoto kwenye hizi huduma, hawa madaktari bingwa katika baadhi ya fani. Lakini kwa tutaendelea kuzalisha madaktari, wauguzi, wafamasia, wataalamu wa maabara kuhakikisha kwamba tunayo rasilimali watu ya kutosha ya kutoa huduma bora za afya. Mwelekeo sasa, kwa sababu ukianza tuna majengo, tuna vifaa tiba, tuna miundombinu, lakini kubwa pia tuna dawa na fedha. Sasa tunaenda wapi? Asilimia 85 ya Watanzania wanapata huduma za afya kwa kulipia keshi, fedha taslimu.
Ehe, na hiyo ndio changamoto kubwa,
Na ndiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo hatua hii inawafanya Watanzania wanaingia katika umasikini zaidi. Kwa mfano, tumepata kesi watu wanauza kipande chake cha shamba, anauza nyumba yake, anauza baskeli yake, anauza pikipiki yake pale ambapo anapokuwa mgonjwa au anapouguza mpendwa wake. Kwa ili kufikia afya kwa wote, mwelekeo wetu sasa ni kuhakikisha tunaingiza Watanzania wengi katika mfumo wa bima ya afya. Na ndio maana kama serikali tumeshawasilisha bungeni muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote ili kuwawezesha Watanzania kupata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha.
na hiyo bima itakuwa ya gharama nafuu, wataweza kumudu.
Kwa sababu itakuwa ni mfuko wa bima wa umma, lakini tutaweka kiwango ambacho kila Mtanzania ataweza kumudu. Lakini pia tunafikiria kuja na mbinu mbalimbali. Watanzania tunajua kipato chake ni cha kudunduliza. Ukiseme alipe fedha nyingi kwa mara moja, wengi watashindwa. Kwa pia tutakuja na utaratibu wa watu kudunduliza ili kuweza kujiunga na skimu mbalimbali za bima ya afya. Eneo la pili kwenye afya kwa wote ni ubora wa huduma. Tunataka sasa wananchi wapate huduma bora ambazo pia ni salama, lakini pia ni kwa wakati pale mtu alipo. Eneo la tatu ambalo tunaenda nalo katika kufikia afya kwa wote ni kuimarisha au kuongeza nguvu katika huduma za kinga. Tumejikita sana sasa hivi kwenye mambo ya tiba. Kwa hiyo tutakwenda pia kuongeza nguvu katika kinga, hususan kutoa elimu na hamasa kwa wananchi kuhusu kujikinga au kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Flora, sasa hivi unamwona Mtanzania, ongezeko la Watanzania ambao wanaumwa kisukari, mashinikizo ya juu ya damu, wanaumwa saratani. Kwa sasa hivi kuna kesi nyingi za watu ambao wanapata changamoto za figo au wanapata magonjwa kama kiharusi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli tutaenda kuongeza nguvu, kuhamasisha lishe, Kuhamasisha mazoezi, kuhamasisha masuala ya chanjo kwa watoto, lakini pia kwa wasichana ili kuwakinga kwa mfano na saratani ya mlango wa kizazi.
Wa kizazi.
Kwa hiyo
Aha.
naona Tanzania ikiweza kufikia lengo la afya kwa wote ifikapo mwaka 2030, naona tutaweza kufika yale malengo ya Umoja wa Mataifa kwa sababu tunakwenda vizuri.